Wananchi warudi majumbani na baadaye wataanza kutangaziwa matokeo kwa namna ambavyo siku zinavyokwenda.
Nimefika, unaona wananchi wako kwenye mstari wanangoja zamu yao ya kupiga kura, na mimi ni mpiga kura wa hapa Kabarimu, shule ya msingi wa miaka yote. Sikumbuki mara ya kwanza nilipiga lini, lakini nimepiga wakati wote, labda kwa kama chaguzi 5 zilizopita huko. Kwa hiyo na chaguzi ya mwaka huu nimekuja kutimiza haki yangu ya kupiga kura, na nimeshapiga. Nimepigia wagombea urais, nimepigia wagombea ubunge na nimepigia mgombea udiwani, kwa sababu hii kata hii ndiko mimi nakoishi hapa Majengo.
Na kama ulivyozungumza kwamba ni zaidi ya mara 5 sasa kupiga kura katika eneo hili, na nafikiri una rekodi nzuri ya namna ambavyo wananchi hao wamekuwa na mwitikio mkubwa wa kujitokeza.
Yeah. Ndio. Ndio.
Hili unalizungumzaje?
Wananchi wameitikia na mara nyingi huwa wanaitikia, lakini inategemea umekuja hapa saa ngapi. Maana ukija asubuhi sana kama ilivyo sasa, unaweza ukaona mwitikio labda bado, lakini watu wanaamka. Wanaamka, watafika kufika saa 10 utakuta wamekuwa wengi tu, watapiga kura. Mimi na imani.
Kama Mtanzania unawaambia nini Watanzania wengine kuhusiana?
Ninawaambia Watanzania, hii ni zoezi mara moja kwa miaka 5. Na msingi wa zoezi hili ni kwamba kura yako inaamua nani awe rais wako, inaamua nani awe bunge wako, na inaamua nani awe diwani wako kwa miaka 5. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano ibara ya 8 inasema mamlaka yote ya nchi yako mikononi mwa wananchi, na wananchi wanayatoa mamlaka hayo kupitia sanduku la kura, ndio wanaamua kwa miaka 5. Miaka 5 tu ikiisha, tunarudisha mamlaka kwao, alafu tunaomba kurenew. Basi
Haya, asante sana.
asante sana, nawashukuru, nawatakia heri wote waliokuja kupiga kura, na wale ambao hawajaja naomba waje wapige kura.
Naitwa Sea Rocket.
Si Aloketi, mniambie unaonaje hali jinsi ilivyo katika kituo hiki
Kiukweli mimi naona hali ni nzuri, wananchi wamejitokeza tena mapema kwa ajili ya kutimiza haki yao ya kimsingi.
na kipi hasa kimekusukuma?
Kilichonisukuma mimi kuja kupiga kura, kwanza kura inaamua maendeleo yangu ya miaka 5, lakini pia kura inamchagua rais, lakini pia inamchagua mbunge atakayeniwakilisha mimi kwa muda wa miaka 5 kwa ajili ya maendeleo yetu ya jimbo. Lakini hii kura inaleta maendeleo ndani ya kata kwa maana ya kumpata diwani. Kwa ukishajua vitu kama hivyo, lazima utoke ukatimize wajibu, huku ukiamini kwamba kura ndo maendeleo yako na maendeleo ya Tanzania kwa ujumla.
Mtazamaji wa TBC, tukiwa hapa katika wilaya ya Bunda katika shule ya msingi Kabalimi, hayo ndiyo yanayoendelea katika vituo hivi ambavyo viko hapa katika shule hii. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba viko vituo 7, na sasa tunaelekea katika wilaya ya Musoma. Tunakwenda katika wilaya ya Musoma ili kuweza kuonyesha kile kinachoendelea hasa katika siku hii ya leo maalum ambapo Watanzania wanatimiza haki yao ya msingi ya kikatiba ya kupiga kura. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Furaha Eriabu, jina langu naitwa Henry Mabumo. Tuwarudishe katika studio zetu pale Mikocheni, jijini Dar es Salaam.
Asante sana Henry Mabumo kutoka huko wilayani Bunda mkoa wa Mara. Tumekupata kwa uzuri kabisa na tumemshuhudia makamu mwenyekiti wa CCM Bara Stephen Wasira naye akitumia haki yake ya msingi kabisa na ya kikatiba ya kupiga kura, na hii ilikuwa ni mapema kabisa hii leo ambaye ilijitokeza mapema sana, ilikuwa ni mapema na tumeona wananchi pia pale tayari nao waliamka mapema kuhakikisha kwamba wanawahi kutumia haki yao ya msingi na ya kikatiba ya kupiga kura. Na bila shaka hivi sasa kumesha kucha, ni majira ya saa 5 hivi kasoro dakika 9. Bila shaka sasa mambo yatakuwa yameendelea kuchangamka zaidi katika maeneo mbalimbali ya kupigia kura. Nasi tutarejea huko katika waandishi wetu ambao wako katika maeneo mbalimbali kukujuza kile ambacho kinaendelea, lakini vile vile viongozi wa kitaifa watakapokuwa wanapiga kura, na bila kusahau wagombea wa kiti cha urais pamoja na wagombea wao wenza nao wakiwa wanatumia haki yao ya msingi ya kupiga kura. Na sasa Isero Mafuru, tunaingia mkoa wa Mara, au sio?
Sasa tunaingia Mara.
Hivyo wanasema unaingia Mara au karibu, au hamnaga karibu Mara, sio?
Sasa naambiwa ipo tutakuja, naambiwa
Au siku hizi tena?
Sasa Esero Mafuru, kabla hujaingia mkoa wa Mara, naelezwa kwamba mwenzetu Oscar Urasa naye yupo tayari tupate kufahamu yuko wapi na nini ambacho kinaendelea katika eneo ambalo yeye yupo. Oscar Urasa, karibu.
Okay. Nani yuko studio?
Inaonekana Oscar kidogo anawekaweka mambo vyema, alafu kisha bila shaka tutaweza kuungana naye aweze kutuambia yale katika kituo cha
Anaweka mambo sawa.
Elizabeth Mramba na Gabriel Zakaria.
kupiga kura alipo.
Mimi hapa nipo kwenye jimbo jipya kabisa la Kivu.
Nadhani yupo tayari. Nadhani bado anaweka mambo sawa ili tuweze kuelekea huko Kivule, lakini Esero alikuwa anataka kutupitisha mara pale. Sasa namuuliza hivi, wanasemaga pale kwamba hakuna kibao cha kwamba wao
Karibu.
Lakini
sasa hivi ile ina ukweli au huwa ni katika
Unaingia.
Gabriel, unajua mimi nishawahi kupita baadhi ya mikoa pia, sijawahi kuona hizo karibu, naona tu sasa unaingia kwa fulani.
kushajiisha tu?
Ile ya Mara huwa ina kama ina kaupekee fulani hivi kwamba sasa unaingia Mara. Sasa kweli tumeingia Mara na ilikuwa ni katika jimbo la Bunda, miongoni mwa majimbo 10 ya uchaguzi kwa mkoa wa Mara. Kwa hiyo tuna licha ya Bunda kuna jimbo la Rorya, kuna Butiama, kuna Bunda mjini, kuna Mwibara, kuna Bunda, kuna Musoma mjini, Musoma vijijini, Serengeti, Tarime mjini, Tarime vijijini. Kwa hiyo huo ni mkoa wa Mara, na kwa Bunda hapo kwa mahususi wake pia kuna wapiga kura wa 58,908, wanaume wakiwa ni 28,118, wanawake wakiwa 30,790. Na kwa mgawanyo wa kijinsia inaonekana kabisa wanawake wao wamejiandikisha kwa wingi katika jimbo la Bunda wakiwa ni 52.3 kwa asilimia, wanaume wakiwa ni asilimia 47.7. Na kwa idadi yao kiujumla kwa mkoa wa Mara una waliojiandikisha wapiga kura kwa mwaka huu ni 1,382,111 katika majimbo 10 ya uchaguzi kwa mkoa wa Mara. Hiyo ni Bunda na idadi ya maeneo mengine pia kwa mkoa wa Mara tutakuja kusema nawe kadri ya muda ambavyo tutakuwa tunapata taarifa kutoka kwenye maeneo husika.
Na tuliona pale makamu mwenyekiti wa CCM Bara Mzee Wasira alisema pale kwamba watu wamejitokeza ndio asubuhi, lakini akasema bado ni asubuhi. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukafika, na ni jambo ambalo linaonekana pia katika maeneo mengine, unaweza ukafika asubuhi katika kituo fulani ukaona watu ni wachache, unaona eh? Kumbe hiyo haina tafsiri kwamba ndio watu walioko eneo lile, bali kwa sababu ni asubuhi, kuna wengine wanachelewa wa kuamka, unaona eh?
Na leo ni siku ya mapumziko.
Na leo ni siku ya mapumziko, kwa kuna wengine wanachelewa kuamka. Ukienda mida fulani fulani utakuta watu wameshaamka, kwamba watu wako vikao, wako kwenye kupiga kura. Kwa hata wale wa kwenda kwenye vikao, si unajua siku ya mapumziko pia kuna vikao. Kwa hiyo sasa wale wa kwenda kwenye vikao, kabla muda wa vikao, bora tuende kwanza tupige kura na tushtuane, washikaje bwana, tukapige kura, uko wapi? Njoo tukutane mahali fulani, tupige kura pale, kama ni kituo chenu kwa pamoja. Baada ya hapo tunaweza tukakutana kwenye vikao.
Na katika uchaguzi huu kama chaguzi zingine, lazima kuna wale ambao ni wapiga kura kwa mara ya kwanza, na tunao Gen Z waliozaliwa miaka 2000, kunao ambao hawajawahi kupiga kura na leo wanaenda kuweka historia ya kupiga kura.
Ndio. Agency.
Kwa hiyo kama wewe ndio unaenda kupiga kura ama unatarajia ukapiga kura kwa mara ya kwanza, umejiandikisha, una kitambulisho chako, lakini ulikuwa unasuasua, niende au nisiende, mi kura yangu bwana, mi bado mdogo. Nenda kapige kura uweze kuamua, uwe sehemu ya maamuzi ya taifa lako, lakini uweke pia historia ya
Na
Wanasema ujanja ni kupiga kura, sio?
kwamba
Ndio siku hizi watoto wa mjini wakwambia bwana, nilikuwa nawasikia sikia bwana. Bwana, unajua ujanja ni kutiki.
ni kupiga kura.
Nilikuwa nawasikia sikia bwana, ujanja ni kutiki, ujanja ni kutiki. Sasa nauliza kumbe ni kwenda kupiga kura katika kuhamasishana. Kwa kwamba hata leo katika zoezi hili la leo ni muhimu pia tuendelee kuambiana hivyo kwamba bwana, ujanja ni kwenda kutiki.
Uwe na uhakika, ujue mambo yanaendaje.
Maana baadaye utakuta mitandaoni sasa vidole ndio vitakuwa jamaa bwana, mimi tayari.
Mi tayari.
tutalingishana vidole tu baadaye.
Si ndio?
Yeah.
Alafu usiposhiriki siku hizi kuna